Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Yes, je m'appelle Paro et mes enseignants. My name is Boniface Mapwele. Follow me on IG, I follow you back. Kumekuwa na tetesi nyingi kuwa msanii Raymond Mwakyusa au Rayvanny Vanny Boy of the way from Green City ambaye ni CEO wa lebo ya Next Level Music yupo mbioni kuondoka kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Tetesi hizi zilipaswa moto na moja wa mameneja wa WCB Mkubwa Fella alipoelezea kuwa kuna msanii anapanga kuondoka kwenye lebo hiyo, jambo lililosababisha watu wengi kuamini kuwa ni Rayvanny Vanny Boy ambaye kutokana na kuanzisha lebo yake ya Next Level Music. Hata sio hivyo, meneja mwingine wa WCB Sallam SK alikanusha kuwa sio Rayvanny bali ni Hanstone. Hadi sasa WCB yenyewe yenye wasanii sita tayari wasanii wawili wamejitoa ambao ni Rich Mavoko pamoja na Harmonize toka ilivyoanzishwa. Hanstone ambaye alipata umaarufu kutoka kwa wimbo wake Uyokote alishirikiana na Mawasama, alidaiwa kuwa aliweza kusainiwa na lebo hiyo, lakini akaamua kuachana nao kwa madai ya kuwa kumchelewesha katika hali ya kumtoa. Hata hivyo, habari za ndani zinadai ya kwamba tetesi za Rayvanny kuondoka WCB Wasafi ni za kweli, lakini amekwama kwa madai ya kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho anapaswa kulipa WCB ili kukabiliana na kuondoka kisheria. Kama unavyodhani, kama unavyofahamu, Harmonize aliweza kujitoa WCB na kukabidhiwa vitu vyake vyote ikiwepo account zote za YouTube, Instagram pamoja na jina hilo kuendelea kulitumia na kulipa baadhi ya fedha kama sehemu ya kuvunja mkataba. Madai mengine ni kwamba Rayvanny Vanny Boy analazimika kuondoka WCB, basi ingelazimika kuacha kazi alizozifanya kwa maana ya nyimbo zote pamoja na akaunti. Vile vile inasemekana angelazimika kuacha akaunti za mitandao ya kijamii anazozimiliki, ikiwemo chaneli yake ya mitandao ya YouTube ambayo ina wafuasi milioni 3.5. Kama ni kweli basi tutaweza kufahamu what happened, what's going on. Na hivi sasa kitu ambacho kinaweza kuwapa imani watu wengi ni mara baada tu ya Harmonize kuondoka WCB na kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Na kitu alichokifanya Rayvanny Vanny Boy kuanzisha record label akiwa ndani ya WCB, watu wengi wanaamini ni ishara njema ya kwake yeye kuweza kuanzisha ama kujitoa katika kundi hili la WCB na kuendelea na kundi lake la Next Level Music. Na kama unavyofahamu kupitia mitandao yake ya kijamii Rayvanny Vanny Boy ameonekana akishare mara kwa mara posti inaonyesha neno la New Chui ama Chui. Na hivi ndivyo inavyooanishiwa katika upande mwingine, kama vile Harmonize wakati yupo WCB mbioni katika njia za kutoka, alikuwa anashare sana jina la Konde Boy, Konde Boy kama ni sehemu ya njia ya kuandaa mistari ama kuandaa wafuasi wake wengine, endapo akitoka basi awezi kuondoka na kijiji chake. If you don't know, now you know. My name is Boniface Mapwele and
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.